Leo nashukuru Senate Nairobi kwa sababu wamereceive petition yangu, na wakati wowote naomba waharakishe ile prayers nilikuwa nimefanya, kwa sababu umeona hawa wabunge wetu, nataka kuweka wazi ya kwamba hata hii trip wameenda Dubai, kuna ubadhirifu wa pesa, eh? Kuna ubadhirifu wa pesa kwa sababu MCAs wengine wameenda, wengine wametolewa pesa kwa madola cash, wanabaki Nairobi, wengine hawajapewa kitu, eh? House wameadjourn na only four members, so mashida imezidi kuwa mingi. Hata kama tumeandika barua kwa Senate na kwa anti-corruption, tunaomba wafanye hatua ya dharura, kwa sababu unakuta kama clerk ambaye amekaa kwa driver's seat ya corruption, ana operate account kwa Equity Bank ambayo inaitwa suspense account, mahali kinyume ya Public Finance Management Act, wanatoa na madola mamilioni ya pesa ya kubribe MCAs wasifanye kazi yao. So tunashukuru vile National Senate wamechukua petition yetu, wamefanya reception na ndio tumeleta kwa wanahabari, kwa sababu watu walisema ongeeni tu alafu mtanyamaza, lakini sisi tume go ahead, tuna seek other councils ndio tujue vile tunaweza, hata kama tutaweza kumaliza, angalau tupunguze wizi wa rasilimali ya umma. Kuna claims ya kufanya ile mambo ya Public Procurement Act ambaye walikuwa wana circumvent, wanafanya purchases kama ya hizo furnitures ya assembly na many other assets ambazo wameshindwa ku account for.